Bwana Yesu asifiwe. In the beginning, hapo mwanzo. Kwa hivyo ni Mungu alivalisha neno mwili, akaita jina Kristo. Kwa hivyo wewe ukasema Yesu alikuwa kanjuni akabebe Jesus kule mbinguni ndio akashuka duniani. Kwa atembea mbele za Mungu akabeba bebe Jesus, tembea tembea hapo, akaniambia usiende, usiende sana kwa malaika, usiende sana kwa malaika. Aha, hapana. Bwana Yesu asifiwe. He was the one. Alikuwa neno kule mbinguni. So kile kilifanya avae mwili kwa sababu amekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii dunia wewe exist bila kuwa na mwili, na kama utaexist bila kuwa na mwili wewe utaitwa roho ama maroho, ila roho mbaya ama roho nzuri. So Mungu akamvalisha mwili na akaja duniani akawa ndio sasa tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa neno, na alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu, 100% God. Hapo mwanzo. Sasa katika mwanzo wa mwaka ni lazima tuanzishe chochote unafanya katika neno la Bwana. Basi twende basi. Usikie twende basi usikie neno na twende tu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Hiyo neno sasa. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ukirudi verse Genesis 1:26 inasemanga ya kwamba Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Unajua kizungu kuumba, akisema tuumbe ni zaidi ya mtu, angesema naomba mtu kwa sura yangu na mfano wangu. Akisema tuumbe, sasa hivi tuseme tuenendeni. Sasa tu tuko zaidi ya watu wawili ama watatu, si ni kweli? Lakini kwa peke yangu nakwambia mimi nimeenda. Sawa, unaelewa hiyo? Sasa tuumbe mtu, maana was God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Sasa tuumbe mtu katika sura yake yetu na mfano wetu. Let us made a man na to establish dunia kuwa another kingdom akapate kutawala duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote vifanyika kwa huyo, na wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Without one, no, nothing was made. The world was framed through the word of God. Hebu tuweke kitabu ya Ibrania 12, 11:3. Hebrews 11:3. Sasa hivi tunatafuta watu sasa ndio neno la Mungu asikaangi asindumu hata asindumu. It don't stay. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akifa hivi mali yote inaisha. But they have no foundation. Imagine kama dunia ambayo umekanyanga imewekwa na neno la Mungu. Na unataka kuishi hiyo dunia bila neno la Mungu, au will you survive? Bwana Yesu asifiwe. Utasurvive aje? Utaendelea nasemaje? Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa wana msomi. Tusome sote mara moja. 1 2 3. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu Ndio, yeah. Na mimi nashinda kuwasomea hapa haraka haraka. Kwa vile nyinyi mnasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tufahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. By faith tunajua ulimwengu. And this world we are walking. Hii dunia tunakaa tukisema hatutaki Mungu, hatutaki kanisa, hatutaki kuhubiriwa. Umekanyanga mahali ambapo kuli establishiwa na neno na Mungu mwenyewe. That's why unakuta ya kwamba ukikataa na Mungu hata vitu vya dunia vinakukataanga. Ukikubaliana na Mungu vitu vya dunia vinakukubaliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikunywangi majani, sikunywangi sukari, sikulangi nyama, sikulangi nini nyingine. Yaani vitu kama 40. Kwa sababu gani? Yeye amekataa kufanya nini? Kupatana na Mungu. Naye vitu za Mungu zinasema na wewe hatukubaliani na wewe. Teremsha hiyo microphone zote ama upandishe tu vitu juu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na au nikasema na wewe bia maneno utaiona. So nikasema lazima tuanze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Nakwambia saa nyingine hata kuna maamuzi unafanyanga, waketi chini ukaomba Mungu, anakuambia kitu nataka kufanya, anakuambia wacha naye.
Maana anajua it will cost you baadaye. Na kwa sababu mara nyingi sisi wanadamu tunataka ile tamaa ya kupata kitu, ile tamaa ya kupata shamba, tamaa ya kupata sijui nguo, tamaa ya kupata sijui nini. Yaani hiyo tu unakuta mtu ako na hiyo tamaa. So unakuta kwamba hakuna space ya Mungu katika hata kuongea na wewe. Hata zingine inatokea hata mtu akikutana na mtu barabarani kusikia akipigia mwingine story. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema ya kwamba ingine, weka misingi sahihi. Kama unataka kuenjoy mwaka, lay a good foundation. Nikasema ingine, anza kuona vitu wengine hawaoni. Begin to see the unseen. Kuna baraka zingi mwaka Mungu ameachilia. Hata hii January imeisha. We had so many blessings. Lakini aliye na maandiko yanasema kwamba Ibrahim akiwa mbali akaona. Hebu tuweke Genesis chapter 22 verse 1. Mwanzo, inaitwa Genesis. Weka Kiswahili. Hiyo inatoka wapi? Ama ni hiyo kibo yangu? Haya. Ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Hey Ibrahim," naye akasema mimi hapa. Akasema umechukue mwanao wa kipekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtolee sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mojawapo nitakayekuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Njue ya mlima Moria ni wapi? Nikawa sasa Mungu akwambie nenda wapi sasa? Sio enda kuna mlima nisikie kwamba inaitwa Kilimambogo, lakini Kilimambogo mimi naijua. Sasa Mungu akwambie ondoka hapa, Mike enda Kilimambogo, chukua mbuzi uandolee sadaka. Na hujawahi enda Kilimambogo tena. So unaendaga tu ukifuata sauti ya Mungu. Na unaenda Kilimambogo jina ni hii. Maana sasa baada ya siku tatu akainua macho ndiye akaona mlima Moria. Unanielewa? Akaona wenye punda hajawaona na vijana wengine hawajaona na punda hajaona, lakini Ibrahim alikuwa na assignment. Aliinua, nakwambia kile kinafanyanga mtu na bidii ya kutafuta Mungu ni ile vitu unaonanga wengine hawaoni. Unanielewa? Ile kitu inafanya unapenda Mungu, unakaza kupenda Bwana, ni macho umefunga ya kiroho wewe. Kuna vitu unaona wengine hawana habari. Unasema hata huyu guy, huyu hata hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia future yake, the glorious future. Sikwambia kwa kijana mmoja alikuja siku moja Mtanzania. Akaja, alikuwa anaitwa Paulo. Paulo ama Paulo na think so Paulo, kitu kama hiyo. So alipokuja akaja church, tukamwombea akaokoka kule chini kule kwa pale kwa Dusi. Akaokoka, tukakaa naye. So mama akampatia stove moja, tusufuria, ukakaa. Bahati nzuri akapewa kanyumba pale kwa kina Geshia pale, Geshia pale hapo kwa Geshia, hiyo familia Geshia iko hapo. Akapewa kanyumba akawa anakaa hapo. Ndugu, mimi siku moja nikaota jamaa amenona, amefunga shuti na tai. Jamaa tajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuuza maji. Alikuwa kuja ibadani. Akaanza kuuza maji. Akabaa tu pesa. Akaanza kuvuka ng'ambo ya pili. Akuji church, unakutana ni mlevi. Yaani wewe future yako umeona future, yaani umeona maisha yake ya baadaye. Ile Mungu amekuonyesha. Na yule mtu ambaye umeonyeshwa future yake baadaye ndio huwa sasa ameacha Mungu na ameacha kuja kanisani. Haitaitimia future yake milele na milele haitaitimia. Maana kile kinafanyanga hatima yetu tuingie ni Mungu tubeba na anatembea na sisi mpaka nchi ya promised land. Unanielewa? Alafu kitu kingine, kanisani wanga unafundishwa na kuandaliwa ili vitu mbili dunia unaandaliwa kanisani vitu mbili. Kitu ya kwanza uingie kwa hatima yako duniani. Kitu ya pili kwenda mbinguni kumwona Mungu Muumba wako. Just two things, nothing else. Siku nyingine alipita nikiwa hapa nikamwona, ndugu uko wapi? Mimi nienda siku hizi ni watchman sijui shule gani wa Somali kule chini huko. Mimi ni watchman huko. Anamwambia haya sawa. Alikuwa anauza maji vizuri sana. Tena sana. Na ile kaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema why huyu angejua mahali ambapo na kile ambapo Bwana amewekea mbele, angekatalia kwa Mungu mpaka kufia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So akainua macho. Turudi verse 1.
Yeah, sasa lakini kuna kitu nilikuwa nataka kufundisha leo. Nikienda huko sita masaa yangu itaisha. Ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahim. Kwa hivyo lazima angalia. Ili Mungu aanze kukubariki lazima hata hiki kitu nimesikia Rai akisema asubuhi. Sikuwa hata najua kama nitaifundisha. Rai amesema hivi asubuhi, nilikuwa namsikiza kwa ofisi. Bishop Rai wa JCC Mombasa. Akasema hivi, akasema kabla Mungu akutume na akubariki ama akuaminie chochote, jambo la kwanza Mungu wanga anakujaribu. Sasa majaribu ya Mungu anapokujaribu, ukipita majaribu ya Mungu linafanyanga juu ya kwamba ila atakubariki ama hatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. So anasema baada ya mambo hayo Mungu alijaribu Ibrahim. Yaani kutoka chapter 12 alimwambia kwa watu wenu. Mpaka sasa hivi Mungu hajaamini Ibrahim. Anataka kujua Ibrahim, hakika unanipenda? Kwa nini unanifuata wewe? Kwa ajili ya shamba, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili kwa nini unanifuata Ibrahim? Bwana akamjaribu Ibrahim, akamwambia, "Eh, Ibrahim," naye akasema mimi hapa. Basi akasema chukua mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoa sadaka kuteketeza huko juu ya mlima. Nataka niulize swali. Kwa nini Biblia inasema hapa ukamchukua mwanao, mwanao wa kipekee? Kwani Ismaili yako Ibrahim mwana mtoto wa Ibrahim? Mzee wa kwanza Ibrahim anaitwa nani? Na mbona hapa Mungu anaongea hivi? Kwani Mungu anajua kucontradict maneno yake kama nini bana eh? Sasa hii Ismaili yako wapi? Wakasema umchukue mwanao, mwana wako wa kipekee. Hebu tuweke 17 verse 17 verse. Genesis 17 verse what? Weka 17. Either 5, weka 1 tu nitakwambia. Sikumbuki verse vizuri. Nimesema Mwanzo 17. 17. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokezea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Verse 2. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. I'll make you great. Aha. Ibrahimu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, Abraham, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa nani? Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Abraham ndio baba wa Ismaili, lakini Ibrahim ndio baba wa nani? Wa Isaka. So Ibrahim, Mungu alipobadilisha Ibrahim jina, ndiye alipata mtoto wa ahadi. Lakini mtoto wa ahadi alizaliwa na Abrahamu. Lakini Ibrahim ndiye alizaa mtoto wa ahadi anaitwa Isaka. So Mungu akasema, mwambie chukua mtoto wako kipekee. Huyo mwenyewe simjui. Huyo mwenyewe ni mistake yako, ni makosa yako ulifanya na mke wako Sara. Anambia sasa chukua mtoto wako mpendao. Na kutoka hapo atakuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi mahali tulikuwa 32. 32. Hata ukisoma Mwanzo, si Mwanzo. Sasa hii. Haya. Mwanzo ama ni Wagalatia. Haya, umeweka 22. Tena niachana hiyo nyingine nitakufundisha siku nyingine. Amen. Nitakufundisha siku. Akasema mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka. Unajua dhabihu hivi zingine hata unaita sacrifice. Mimi hata nachekanga. Uwezi toa Mungu dhabihu ya shilingi 50, hiyo si dhabihu. Yote sacrifice. Dhabihu ni kitu ambayo imegharimu wewe.
Na dhabihu maanisha kwamba ni kutoa kitu ya dhamana ukingojea kupata kitu ya dhamana. Unanipata? Chochote akija kukosi udhamani wake, hiyo si dhabihu. Nasikia mtu akisema, "Pastor, nataka uje uniombee ile shamba yangu." Sawa. So unaombea mtu, unaenda unaombea shamba, una anointi, mwambia anakupea mbasha, ukienda kufungua shilingi 100. Na hiyo shamba umeenda kuiombea amenunua milioni 1. Sasa hapo ndio watu wanaona kama Mungu ni mkora na Mungu ni mbaya. Nikwambia juzi, nikwambia kwamba watu wa Old Testament waliona Mungu maana kanuni za kiroho hawakuzivunja. Na Yesu mwenyewe akasema kwamba nimekuja kutimiza Torati. Kutimiza ni kumaanisha kwamba ilikuwa nusu, nimekuja kujazilia. Ilikuwa chungu, nimekuja kuweka sukari. Umenipata? So watu wanaona kama Mungu ni muongo na kila si kwambia tunaenda kuombea mahali nyumba ya mtu mahali, sitaongea maana online. Alafu leo tumemwambia nyumba yake ati anatoa shilingi 2000 na nyumba imejenga 4 million. Mwambia nilipata pastor jirani yake tu. Mwambia tukaombea nyumba ya tukaenda. Hivi tukaombea nyumba, tukaombea nyumba. Baada ya kuombea nyumba. Unadhabia kuombea nyumba yako eh. Kaingia kwa mfuko hivi tu. Ambia mzee yuanjoka, hata alistuka sana. Ambia mzee yuanjoka, alistuka. Ambia pastor, ambia eh. Ambia nyumba yote umejenga hivi unaweza tolea Mungu dhabia 2000. 2000. Wanaweza siwe. So kuna vitu tukifanya, maandiko yanasema ya kwamba pelekea liwali wako, liwali wako haone kama atakuwa radhi na wewe. Umenipata? So sometimes watu wa Mungu hata vitu tunafanyanga haiteteme. Si kama unajua, hata mimi nikwambie siri moja, hata ambaye tuongea tukiwa wachungaji, siri moja tunataka kupatia. Kuna mtu akija afanye kitu kanisani, unasikia roho imekutoka ya baraka na ikamwingia. Nakwambia kweli. Ni kitu tunaongea tu tukiwa wachungaji. Una mtu akifanya kama sasa mtu aje hapa amwambia pastor, hii tao zote ni pesa ngapi? Nimwambie shilingi nataka katoni 35 hapa, hii tao ziishe. Na kuna hesabu yake mimi najua. 35. Sema kila tao elfu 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 katoni moja. Hiyo shilingi 30. Huyo mtu tu hivi hata ukimwomba sia kuna kitu kimetoka kuingia. Umenipata? Nataka kuonyesha kwamba ile vitu move watumishi wa Mungu ina vingi mpaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unauliza ili Yesu aende kwa kina nani? Kwa kina Lazaro na aweze kutoa machozi aliye kwa kina Lazaro. Maana sababu Yesu akalia, anakumbuka Martha vile alimtunza, anakumbuka Mariamu vile alimwagia mafuta ya pesa mingi, na ndugu yake amekufa, inabidi aliye physical kirai. Sasa mimi naangalia hivi, mimi hata nacheka. Bwana Yesu asifiwe. Na si mtu ana uwezo, ana uwezo. Na si mtu alikuwa amejipanga, alikuwa amejipanga. Sasa mimi nasema sawa tu, wewe Mungu ndiye unajua watu wako. Principles. Labda mchukue mwanao wa kipekee na umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukatoe sadaka ya kuteketeza uko juu ya mlima. Mimi najua mhubiri mmoja alianza kuhubiri wa TV na hakuwa na TV nyumbani kwake. Alikuwa anaenda kuangalia kwa neighbor. Na alitushuhudia siku hiyo. Hiyo siku alitushuhudia. Alikuwa na TV ya milioni 1 kwa nyumba. Silikuwa tatu Kenya. Kwake, kwa Raila na State House. Ngapi? Na akianza kuhubiri wa TV, alikuwa na TV nyumbani kwake. So kuna vitu nyingi tunashikilianga, kumbe ni tutoi na tundoli. Wanaweza siwe. Mimi siwezi peleka mbuzi kanisani. Mimi siwezi peleka ng'ombe kanisani. Mungu anakuangalia na wewe unajua kile unafanya wewe. Nataka kufanya kuwa mwenye breed nzuri ya ng'ombe Maseni yote. Hii ng'ombe kamoja ka Kongoni. Ka Kongoni makaborona. Kana kamua chere chere. Ndiko unashikilia, unaambia endelea kukamua. Shere shere. Unasikia Mike? Shere. Yaani umeng'ang'ania tu kabisa. Wewe angalia mwanamke, unajua sasa anasoma Biblia anasema na God you are not fair. Mwanamke Mserepta, Elijah anaenda kwake. Anamwambia mbakisha kaunga kadogo tukule mimi na mtoto wangu tukufe. And you have the last option. Hatuna, hii ndio ya mwisho.
Elijah amwambia Mungu amesema hivi, hakutakuwa njaa kwa nchi. Enda upike kwanza unilete. Kuna ujumbe nakuandalia kufundisha. Ujumbe inaitwa fast food. Nitakufundisha tu pole pole. Tena siku nyingi tu. Fast food. Enda upike kwanza unilete. Na jamaa tu anaamka. Mama anaenda tu. Imagine unapika chapati mtoto anajua chapati ya kwanza ni ya kuosha pani, ni yake. Ama ajuangi hivyo chapati ya kwanza ni ya kuosha pani. Ama ikuangi hivyo. Anakuanga hivyo. Na inakuanga ya last born, si first born. First born ya peangwi. Ama kuna mjukuu, hiyo familia ni ya mjukuu. Ama hujui hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naelewa, nilikuwa first born for 14 years, ndio mwingine akatokezea. So hiyo vitu mimi najua. Kama ni maziwa ile kirimu ile, maziwa ya kirimu ile ikitolewa kwa sufuria ile unawekewa kwa kikombe. Haipewi mtu mwingine. Yaani first born, last born. Yaani ndio ni kama peke yake amezaliwa duniani, wengine hawakuzaliwa, walikuja through osmosis. Bwana Yesu asifiwe. So anaambiwa chukua mwana ukaende zako mpaka nchi. Kwa hivyo kuna kuchukua na kulipa gharama ya kwenda kumwabudu Bwana. Unalipa gharama wewe. Wewe nataka Mungu akujie kama inaitwa kwa nini? Kama G4S kakileta barua kwako. Tukiwa kule chini kule karibu kule kwa Nikora. Mama mmoja alikuwa anaumwa na kichwa 10 good years, alikuwa kwao ni Kitui. So kuna ndugu tulikuwa tunaabudu naye. Akaniambia kuna mke wa mjomba wangu anaumwa na kichwa 10 years, kinamuuma, analazwa hospitali, kinamuuma. Pastor, naomba nimpigie simu aje muombe. Nikamwambia mwambie kama atakuja Kitui. Mama akaja. Sasa alipokuja nikamwambia mama, nisikize nikwambie. Si kama unamkumbuka. Nikamwambia mama, acha nikwambie. Kufika hapa peke yake umepona. Kwa nini? Nauli yenyewe ni gharama kubwa umelipa. Nauli yenyewe, unajua Kitui ni wapi wewe? Mbali sana. Nikamwambia nauli peke yake ni gharama umelipa. Naambia kupona utapona. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia alipona hapo instance. Na sio na akarudi Ukambani. Nilimuona siku nyingine hiyo mboma, shusho hiyo mboma ameaga. Amekuja mazishi. Mimi hata simkumbuki, amekuja kwa mnene nini. Sasa tunaenda kupeleka mwili huko makaburini, tukipandisha kwa magari naona mtu ananishika. Pasa, Bwana asifiwe. Amen. Unajua mazishi kuna watu wengi, lakini anashika. Mimi kwani unikumbuka? Mimi sikumbuki. Mimi si niletwa na fulani niombee nikiuma na kichwa. Haya, mama ni wewe. Niliponanga kabisa. Nitakuja kushukuru Mungu, lakini sijamuona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kushukuru. Niliponanga kabisa. Amenona hata wewe ukajua kama ni yeye. Gharama. Ametoka wapi? Kile kinaoponyanga hata watu mara nyingi ni gharama ile mtu analipanga. Unatoka hapo unaenda Dar es Salaam, unatoka unaelekea Mombasa na imani yako sasa nikifika hapo tu mimi najua huyu mtu wa Mungu aniwekelee mikono, aniombee tu hivi, mimi kwangu imetendeka. Haya. Yaani ubebe pamoja na sadaka. Twende verse 3. Nasema 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandika punda wake, akachukua vijana wake wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachinja kuni kwa ajili ya hiyo akachanja kuni ile sadaka kuteketeza. Nikuulize swali. Ibrahimu aliambia Sara? Hakumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia. Hawezi. Maana alijua mzee huyu. Mama mzee alijua mtoto. Amengojea 25 years, nimwambia na kumchinja. Hiyo siku nitakuamka asubuhi utakuta ameora, ameenda. So Mungu alichukua mwambie Sara, Sara, naenda kutoa dhabihu. Achukua mtoto na punda wanaenda wote. Maana Ibrahimu alikuwa amezoea mtu wa dhabihu. Anaenda kutolea Mungu dhabihu, wakaenda. Sasa Isaka, Sara na nini? Ana sio hii inatufundisha nini? Vitu za Mungu ni personal. Ni nini? Personal. Hii vitu za kuzidishiana wengine. Ati pasa tupatia mbasha, ati ya mwaka una kukaa na mtu pembeni kuongeza habari. Wewe umekachanganyikiwa. Ni personal yako. You are personal. Hizo zingine achana nazo. Lakini vitu kukaa mahali yetu hii, tuende ni chachi, tuende kesha, tufunge siku 21. Hiyo ni vitu nakwambia ni vitu ya kiroho, ni personal. Mimi hata mke wangu namwambia usikia kubariki mtu kitu usiniulize. Wewe mbariki, maana unaweza niuliza ni kikwazo kwako. Bwana asifiwe. Si nimewambia kuna mzee mmoja niona akijua MBCI. Mtoto wake amepita mtihani vizuri sana. Akasema nakupea habari ya mwaka huu.
Akaambiwa na baba yake, unataka kwenda kutolea Mungu nini? Akamwambia nikiingia form 1 ulitoa 10,000. Na mimi nataka kwenda kutolea Mungu hiyo 10,000. Akamwambia chukua hiyo simu, tumia baba, tu baba yake yule ni Apostle Kimani. Chukua hiyo simu, tumia Apostle Kimani. So kijana akachukua nini? Akatuma. Akasema Sunday wakienda, akawaambia sio na wanafunzi sio watatu. Akamwambia kila mmoja ingia kwa zizi, achukue ile kondoo kubwa, wapeleke kanisani kushukuru Mungu. Sasa huyo mtoto atakuwa akijua kwamba Mungu wa baba yake amefanikisha maisha yake siku zote. Kama aliona akitoa dhabihu akaenda kusoma shule na akafanikiwa shule, na ameona ametoa dhabihu nyingine ya kwenda kushukuru Bwana, huyo mtoto akili yake hata akiwa profesa, hata akiwa dokta, atajuanga kweli huyu Mungu wa baba yangu ni Mungu wa kweli. Sasa umekuwa ukiwa mtu mzima, ndio umekuja kanisani ukiwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na umekuwa ukiwa mtu mzima hivi, hata uamini kama Yesu yuko bado. Na uko mtu mzima hivi tu. Imani yako na mtoto mdogo tofauti sana. Ule amekulia kwa wokovu. Umenipata? Ndio hata vitu vingine kiongea unaanza hata nipime kama mwanadamu. Nipime kama mwanadamu. Niangalie kama sasa Ibrahim, angalia hapa, angepima kama mwanadamu. Akaondoka akatandika punda. Hiyo ni kulipa gharama. Akachukua vijana wake pamoja naye na Isaka mwanae, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka yake ya kuteketeza. Kwa hivyo ndio utaandaa ibada yako. Ndio naambia ngazo ukitoka nyumbani kwanza jiombee. Usiwe nyumbani kama mbuzi, unaenda kulishwa wapi? Bia Mungu naenda kwa nyumba yako. Bwana sema na mimi. Bwana patia mtumishi wako neno langu. Tulienda siku moja conference ya Arusha. Kwa moja mhubiri anaitwa Johnson Sullivan. Usiku nikaambia Mungu naomba huu mtu wa Mungu atuanoint. Naomba Bwana mtu wa Mungu roho ya kutuanoint muingie katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa kwa guest house niki Arusha. Naomba usiku. Tulikuwa na Pastor Dennis. Naambia Bwana naomba huyu mtu wa Mungu atuamiminie mafuta kama watumishi wako. Haya, tukaenda. Ilikuwa siku ya mwisho kumalizia mkutano. Akafika akasema nafanya section moja na anoint kila mtu. Karibu nianguke. Na anoint kila mtu. Akasema mkutano usiku Mungu aliniambia ni ya VIP, si watu wa kawaida mkutano, VIP. Bwana Yesu asifiwe. Ni yaani kuna mtu aliomba, ikasukumwa roho, ikaingia mtumishi wa Bwana, akaja kutamka kile ambacho mtu wa Mungu alitamani. Bwana asifiwe. Tukapakwa mafuta, akatuombea, akatutabiria. So sometimes hizi gharama tu, hata kukaa hapo the whole day ni gharama umelipa. Lakini umetoka nyumbani hujajiandaa kumwambia Bwana naomba kienda kwa nyumba yako nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sadaka yangu ya first service, hii ni tithe yangu, hii ni sadaka yangu ni service. Hiyo ni mtu ambaye anajua anaenda. Angalia huyu jamaa, huyu Maresa, Ibrahim akaondoka alfajiri akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwana, akachanja kuni kwa ajili ya sadaka kuteketeza, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Preparations. Haijaamka tu Isaka kaondoka, twende Isaka. Wapi kutoa dhabihu? Twende, twende. Lazima afuate utaratibu. Tuendelee verse 4. Sasa huku umeleta ni wapi leo? Mungu wewe unajua. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, anapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kula kutukamwabudu na kuwarudia tena. Sikiza nikwambie, kuna watu unafuatana nao hawapei Mungu, hawana dhabihu ya kutolea Bwana. Kaa mbali na wao. Hawana ibada ya kwenda kufanya kwa Mungu. Umenielewa? Hawana shughuli na church, hawana shughuli na kazi ya Bwana, ndio ukawa wanaongea kinyume wachungaji, so na ndio unafuatana usiku na mchana wewe. Utakaa kama wao. Mimi naambia wachungaji hivi, ukiona mtu ametoka church na akupiga vita na ukuta mshirika wako amekaa naye chini, huo mshirika na kuombea tu Mungu akusaidie. Yaani mtu ameongea akijua ya kanisa na ametoka akaenda, na the same unakuta mshirika wako ambaye sengine ni chaini wa mama, chaini wa vijana, si nini, ndiye amekaa naye chini mahali wanakula kuku. Roho yako na moja ni nawaambia mweke alama kama Kaini. Kama nini? Kama Kaini. Gazi alama. Maana maandiko yanasema kwamba kama walikuwa wetu wangekuwa kwetu wetu, lakini walitoka kwa sababu gani? Hawakuwa wetu. Maandiko Wagalatia inasemanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ibrahimu akaacha vijana, hamuna dhabihu nyinyi na hamuna sehemu ya sadaka, kaeni hapa, mimi naenda, ni mimi na dhabihu na mimi na assignment. So elewa assignment yako. Hivi tu argue nyingi, lazima mtu aende kanisani Jumapili, lazima si mtu afunge, lazima mtu aende kanisani fellowship, lazima mtu. Hiyo ni maswali ya utoto. Kwa hiyo imagine miaka uko nayo mpaka sasa unauliza kama una argue kutoa sadaka kanisani. Hii miaka uko nayo saa hizi 50 40 na bado una argue. Na uwagi kukunywa chai asubuhi. Kwa sababu niweke kwa mengine, niongeze ingine. Na uwagi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni kuna mahali kuna shida ya maisha yako. Hauwezi kulipa school fees mama Carlos. Hauwezi kulipa nauli ya kwenda Kajiado na kurudi. You don't argue. But when it comes the things of God. Ndio watu wa Mungu, watu wa Mungu tuna maana ni urogi ilitupwa kanisani ya kuargue kila kitu ya Bwana. Niko hata nisaidie, nilikuwa mshirika. Hata wakati sikuwa na kitu ya kupea Mungu, nilikuwa na mimi naumia, mwanambia Mungu ile siku utanibariki, utajua umenibariki hata wewe. Utafurahia. Utajua uko na mwana uliyebariki. Up to date. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu yote kanisani nimekupigia simu unisaidie pesa. Ni vile sina. Ama niwe itoshi. As long niko naye. Huu sitaki simu ya mtu mimi. Sitaki simu ya mtu. Niliokokanga sina hata 10, hata 5 sikuwa na hata nini. Niliokokanga sikuwa na viatu bila kubadilisha. Sikuwa na shati ya kuvaa, nilikuwa navaa t-shirt. Sasa uniambie mimi huyu Mungu hata kile amenipa sumu ni ama 5. Hati nianze kufuata yako, natoa yangu kwanza, alafu yako baadaye. Na ndio maana nimekaa na nikamwambia Mungu, si wewe utatoa kitu kanisani hii, hakuna mtu anatoa kuliko mimi. Mkiahidi 10,000 na 10,000, 20, 10. Mkiahidi 5 na 10. Mkiahidi 10 na 20. Why? Amarinda. Na hiyo Mungu naamini atafanya. Na lazima aonyeshe watu huyu ni kiongozi na ni mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Hey. Ibrahimu akamwambia vijana, kaeni hapa nanyi pamoja nami. Ehe. Tunakwenda kumwabudu. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akatwika Isaka mwanaye. Inaitwa kulipa gharama. Kijana bado analipa gharama maisha yake. Ndio maana itangwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwanaye akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Wameacha punda mbali sana. Twende. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba, naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo, kuni zipo, lakini uko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Sikiza mtoto aliyebarikiwa. Mtoto mpaka anajua utaratibu wa ibada. Anajua nini? Utaratibu wa ibada. Wewe mtoto wangu anakuambia tunaanza ibada saa 2, anaanza kumwambia ni mapema sana, kababa lala, baralala kababa, lala. Mapema sana. Ya, tuambie na kiongozi wetu tuende mapema saa 2 tu nimefika. Ni saa hii kuna baridi. Lala. Na kesho ni Monday. Saa 1 kwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utaratibu wa ibada anajua kuni iko ndio hii. Na moto tumebeba. Lakini kondoo ya sadaka iko wapi? Tumeishi kwenda mlimani Ibrahimu. Na hakuna siku tunaenda bila kondoo. Leo kumeendaje babangu? Bwana asifiwe. Haya. Ibrahimu akasema Mungu atajipatia mwana kondoo. Hiyo sadaka ya mwanangu. Siku moja pastor mmoja alisema kanisani, akaambia watu, akawaambia mashilingi si pesa, ni change. Na kama unapeanga Mungu change na kurumia. Sasa siku moja yeye ameamka, kumbe amesahau aliambia watu, amepea msichana wake 20, akatoa Sunday school. Akamwambia baba, ulisema mashilingi sio sadaka ni change. Unanipatia change nikatolea Mungu, sitaki. Pastor akaniambia kitu ilinipiga. Nikatoa noti nikampatia. Kutoka siku hiyo nikajikuna nini? Masikio. Na mtoto akamwambia kutoka siku hiyo mtoto wake hawezi tolea Mungu bao. Yeye alizoeanga.
Hata kuna mbasha mchungaji kuna ibada wanafanya kila Sunday ya kila mshirika 300 kila Sunday kwa sababu ya Quran Ministry. Watoto wake wawili wako ndani ya hiyo. Anambia hata nikakosa kitu kingine 600 watoto wangu siwezi nikakosa. Kwa sababu nataka kuwafundisha Mungu ambaye anatolewangwa na anapeananga. Nasikia hata mtoto akamwambia baba nataka ununulie kitu, anamwambia omba Mungu nipate pesa nikununulie. Na si kwamba ako naye. Anataka kuwafundisha Mungu ndio upeana, si baba. Siseme amen. Haka kukwambia nipe 10 kanunue biskuti. Kuja kuja kidogo, shika 10. Mwambie sengine akaombe. Enda uombe, Mungu anapeananga. Sio mimi. Sema amen. Hii. Mahali leo mmenipeleka mbali. Kwa saa ngapi? Nikasema ingine, prophesy to your year. Tabiria mwaka wako. Nikasema ingine, don't walk with Jonas. Jonah. Nikasema Jonah usamisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jonah usamisha maisha ya watu. Kama unataka mwaka huu kwenda mbali, usitembee na majona. Jonah usamisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelezea habari ya Jonah. Sasa kwa ajili ya muda sitaki kuelezea. Kitu kingine, don't walk with Miriam. Miriam naye atakuhamisha safari yako jangwani. Hebu tuwekee Numbers 12 verse 1. Numbers 12 verse 1. Roho ya Miriam ni ya kuongea kinyume watumishi wa Mungu. Kisha Miriam na Haruni wakamkemea, wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena sisi pia? Bwana akasikia maneno. Hebu ndio verse 1. Hii maana, unajua saa ingine ukisoma Biblia ukiwa makini utajua kuna vitu ziko ndani sana. Sikiza. Wanaongea kuhusu Musa kuwa mwanamke Mwethiopia, kuishi ni Ethiopia. Ndio wanaongea habari zake. Kisha Miriam na Aroni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Verse 2. Sasa hiyo ni habari ya mke. Sikia basi sasa wakasema, je, ni kweli Bwana anena na Musa tu? Unaona hapa si mke. Si habari ya mke. Ni kanjia tu ametafuta. Lakini anataka kuuliza, kwani Mungu peke yake anatumia Musa? Sasa habari ya mke imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakunena na sisi pia. Bwana akasikia maneno yao. Sisi habari ya mke. Kama ni ya mke angeweza kusema kwamba na huyo mke utamfukuza, hata Mungu mwenyewe hatajali. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Yaani Musa yule aliua mtu Misri, Mungu anasema alikuwa mpole. Alikuwa and slaughter a man. Maana macho ya Mungu si kama macho yetu. Kwa nini Musa aliua mtu? Kwa sababu alikuwa mkombozi. Alitaka kukomboa Mwisraeli. Basi huyo mtu alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walioko juu ya uso wa nchi. Haya, verse 4. Bwana akanena ghafla na Musa na Aroni na Miriamu na kuambia, tokeni nje ni watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Mungu amesikia. Na Musa yeye hayuko. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Aroni na Miriamu, na wakatoka nje wote wawili. Hata nikusaidie kitu moja tu kama pastor wako ama kama babako wa kiroho. Ile vitu nyingi napiganga watu wa tena hizi dini zetu za kiroho ni kuongea kinyume ya mtumishi wa Mungu when his absence, in his absence. Kuongea kinyume ya mtumishi wa Mungu wakati yeye hayuko, lakini roho yake inakuanga inakusikiza. Unanielewa? Wakati ambapo hayuko, unanipata? Naambianga watu hivi, usiwahi kaa kwa mchungaji muamini. Don't joke with life. Life is spiritual. Mchungaji umwamini, usikaa chini hivi ukae chini yake. Kabisa. Mahali utaenda ukae chini na useme hapa ni nyumbani. Hakikisha una ushawishi 100%. Unanipata? Na saa ingine hata enda maombi, prayer and fasting. Kwa ndugu mmoja ambaye ni wa kwetu kule nyumbani. So akatoa church ile alikuwa anaenda. So tukaongea naye, nikamwambia nisikize nikusaidie. Usifuate mimi, enda uombe. Enda hata funga siku tatu, uulize Mungu, wataka nirudi church nimetoka ama wataka niende church nyingine? Nikamwambia usinifuate. Nikamwambia pastor, kwanza sasa mke wangu tunaweza kuja kwako. Nikamwambia acha hiyo story. Kwanza enda maombi.
Maana sasa ukija kwangu unakuja kama ndugu, ukuji kama kwa mtumishi wa Mungu. Sawa? So nikamwambia aende aombe. Alipoenda maombi, alionyeshwa kanisa fulani. Hapa na hata mwenyewe alisuka. Kuta kwa hapo na mke wake wanaabudu, pastor anahubiria. Akaenda akaniambia, "Pastor, nataka kuona." Nikaenda. Ambia usiku ndio akamwambia ndoto gani? Ambia ndoto ni kwa church fulani. Pastor akamwambia huko ndio Mungu anataka uende. Na kweli alitangu aende huko, maisha yake ilibadilikanga. Basi angefuata mimi. Life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni ya kiroho. Unahakikisha kwamba nina hakika hii ndio kisima yangu. Nitakapoingia mambo yangu itabadilika. Hii ni mtu apeleka kwa kisima yake, unaenda kukufa. Ukifika hivi tu unafufuka. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema. Akawaita Haruni na Miriam, nao akatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Yaani ukiwa nabii katikati yenu, yaani ni kumaanisha hakuna nabii katikati yao. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Wewe imagine this, huyu mtu amebeba watu milioni 2.5. Wanamsumbua usiku na mchana. Tunataka maji. Kesi kuamua makesi, kuna huyu ameua huyu, huyu amechukua ng'ombe ya huyu. Jangwani 40 good years anaamulia watu makesi. Ndio anasema sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote Israeli. Tuendelee. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Maana wasiwasi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Bwana basi nyinyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hiyo wingu likaondoka tuko pale juu ya hema. Sasa Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Aroni akamwangalia Miriamu, na tazama yule mwenye ukoma. Walipomalizana Mungu kuongea hivi tu, Miriam pa ukoma ikamwingia. Na tuendelee verse 11. Kisha Aroni akamwambia Musa, sikia Aroni sasa amestuka amekimbia kwa Musa. Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu. Na sasa Aroni amekimbia alipoona Miriam ameshika ukoma. Nakusihi isiwe kama mmoja aliyekufa ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumboni mwa mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mposhe Mungu nakusihi. Hii inamaanisha kama si Musa kulilia Aroni, hata angepata na ukoma. Alikimbia mbio, mwambie, wewe tumejua tumefanya dhambi sisi na Miriam, tumeweka kinyume chako, tusamee, tuombe kwa Mungu rehema. Akaenda akaanguka. Angalia, Musa akamlilia Bwana akasema, mposhe. Si waposhe, mposhe. Mungu nakusihi. Sasa analilia Aroni, si waposhe, mposhe huyu. Maana Aroni aliona ukoma ikia juu yake. Bwana Yesu asifiwe. So ndio unakuta siku hizi watu wana ukoma za biashara, wana ukoma za ndoa, wana ukoma za kila kitu. Kwa sababu gani? Wanaongea kinyume ya mtumishi wa Mungu wakati hayuko. Sasa Mungu akiachilia ukoma, unakuta kazi yako iendangi. Siku nyingi tu. Sema na kitambo nilikuwa nauza vizuri. Kitambo nilikuwa nafanya mambo yangu vizuri bila kung'ang'ana. Lakini ukoma ulikuja huku juanga, ulibisha ondi. Ulibisha nini? Ulibisha ondi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakristo ambao ni wanasiasa. Unajua wanasiasa wa kanisa tu, sio wa UDM na PNU. Ni wachache tu peke yake. Anything ikiinua tu kanisani, lazima siasa ingie. Anything. Everything. Lakini hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kaa na mwanasiasa, siwezi kubana kuita asubuhi nawaambia kuja hapa, kaa hapa chini. Mimi nakuomba tu kanisa ni mingi namanga ama ufungue yako. Mama ni mangapi? Juu utakufia hapa. Kiroho ama kimwili. So bandara ni kuue mapema kiroho ama kimwili wewe jamani, si ujipange shughuli zako. Si nikupenga sura mama mmoja alikuwa anaanguka. Po po anaanguka. Akaja kanisani akatoka kaa na hiyo kitu ikaisha kama miaka 3. Unajua kuna kitu nzuri Mimi naambianga watu hivi, ukiona mahali kuna Mungu, mahali kuna Mungu hivi, wewe katalia hapo. Umenipata? Ukiona mahali kuna Mungu, ukisikia mahali kuna Mungu, hata kama ni Arusha mjini, hata kama ni wapi, wewe katalia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katalia hapo kabisa. Sema hapa. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate uso tu, angeliona aibu muda wa siku 7 na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7. Kisha baada hayo ataletwa ndani tena. Huyo sasa ni Miriam. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7. Wala watu hawakusafiri hata Miriam alipotolewa ndani tena. So hii mwaka ukitaka kwenda mbali, kaa mbali na makina Miriam. Kina nani? Watakuhamisha maisha yako. Go stuck. Go stuck. Bwana Yesu. Na mimi nauliza, hii mdomo unaombanga naye ndio mdomo unakaa kuongea naye habari za watu. Na ndio unaombanga naye. Yesu anasema kisima moja tu maji chafu na maji nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtu yote ana mistake. Wewe muombee. Mimi naambia watu muombee mtu, hakuna mtu mbaya duniani. Hata mwana wazimu si mbaya. Roho ya wazimu ikitoka atakuwa mtu wa maana. Wewe hata ukumbuke kwake ulikuwa mtu aina gani? Wewe jiangalie. Bwana Yesu asifiwe. So Miriam ukuhamisha safari za watu wa Mungu. Leprosy, ukoma usimamia kutenganishwa. Aliambiwa kaa nje ya mji. Unatenganishwa na watu wa maana, watu wakakusaidia, watu wa baraka maisha. Wanakaa unaulizana fulani alikuwa anasaidia siku hizi aliendanga wapi? Ni ukoma ulikuingianga kiroho akakaa mbali na wewe. Kitu ya pili, ukoma maanisha stagnation, hautoki hapo. Uko hapo limited, uko hapo tu. Maana ni kama corona wakati ilipokujanga, unakaa tu hapo, huwezi enda kaindi hapo. Bwana asifiwe. Ngapi wanaona ukoma, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ukoma. Hii ni vitu za kuangalia sana kama kanisa ya Bwana. Sema Bwana Yesu, unisamehe na unisaidie popote niliongea kinyume ya mtumishi wako na watumishi wako Bwana, ukanirehemu na ukanitakaze na ukanisaidie kwa jina la Yesu. Amen. Ya tatu ama ni ya nne, si ngapi? Kama hii mwaka kama nataka kwenda mbali, don't blame anybody in your life. Usiblame mtu yote. Don't blame anything. Usiwekee lawama, aidha ufanikiwe ama usifanikiwe. Usiwekee mtu yote lawama. Kama unataka ufurahia mwaka, usiwekee mtu yote lawama. Things sababisha mambo. Wakati tumetoka mkutano Meru Agasti, tumetoka Agasti Meru mkutano. Tulistukia tumeweka date moja mkutano ya Meru, na ule bishop anatupeanga vyombo naye ameweka date moja akiwa Zambia, ametoa posta. In fact alirusha posta yake mtandaoni. Na sasa amerusha hivi na mimi nikarusha. So mimi naona kwa mtandao niko Kenya na Malawi, anaona posta yangu. Ndiye akanipigia na WhatsApp. Anambia mtu wa Mungu nini nimeona? Anambia si ile mkutano wetu ya Agasti nyumbani. Anambia na nimeweka ingine mimi. Hujaona posta? Anambia nimeiona tu. Yaani maana kama tulikuwa katika roho. Akambia tutaenda, nikamwambia si yote tunahubiri Yesu. Anahubiri Yesu, wewe kaa mkobo, hadi tunaka yetu kule kadhalika tunahubiringi. Hata tulipitia mpango tukakuta kiunganisha vyombo. Tukakaa hapo tukaongea nini. Na kaenda kanisa kwake nikachukua speaker zingine. Sasa imagine ningekaa hapo kusema sasa umefanya nini wewe? Wewe ndio tunategemeanga. Mtu ambaye ni kiongozi wanga anatatua shida. Alafu baadaye unarudi kukemea watu baadaye. If you are leader, kwanza unatatuanga nini? Shida. Kutoka hapo unakuambia kile mfanya si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana you have a vision na kuhakikisha maono yako imetimia. Sio siku mwambie yeye sasa wewe haujuangi kunaendanga tatua shida kwanza. Any blame, work for it for your. Ndio unakutanga saa hizi kama tuseme Nation Media. Nation Media kitu kinafanyika, mtu wa kwanza kushikwa si mtu wa mkono, ni director. Kwa nini si kweli? Hata Citizen lazima alisema Macharia amefilisika. Sasa Macharia amefilisika, amefilisika. Hata unajua sasa kuna watu wameinvest huko sasa wanaogopa Akifilisika, unajua hata maisha yake itaanguka. So alienda kotini asubuhi akasema sijafilisika. Akaambiwa hujafilisika hii. Kesho asubuhi kwa account 35 million. 35 what? Wangapi waliona hizo? Unajua nyinyi hamfuatiliagi mambo ya duniani. Habari ya mbinguni, sasa mmetoka mbinguni. Habari ya Musa na Nuhu. Margaret, habari ya Samueli. Yaani hamfuatiliagi vitu. Hii asubuhi ikifika hivi 35 million ameweka. Akasema na kweli hujafilisika, endelea na ndoa ya media. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wekea watu Roma, huyu alifanya, huyu akaenda. Hebu tuende kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:3-9. Mwanzo 3:9. Bwana Mungu akamwita Adamu. Akamwambia yuko wapi? Akasema nisikia sauti yako bustani nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Haya, location na kuvaa inakujia wapi? Akasema ni nini? Ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema ni huyu mwanamke uliyenipa haya pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mbule imeanza. Endelee. Bwana akamwambia mwanamke, nini ulilifanya? Mwanamke akasema ni nyoka alinidanganya nikala. Bwana akamwambia nyoka, mbona Mungu aulizi nyoka? Hebu tuulize Mungu alimwambia nyoka, sasa umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hewani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Turudi verse 9. Yaani Mungu aliuliza nyoka, nyoka mbona hukuchukua, mbona ulipatia mtu tunda? Maana Mungu alijua nyoka ni nyoka tu. Huwezi bandisha nyoka. Wale kuwa katikati ya wiki niwafundisha nini? Habari ya nyoka vile zinafanyanga. Maana ndio maana Yesu alisema muwe na werevu kama nyoka na muwe na upole kama nini? Unaona msomaji Biblia kama nini? Kama jiwa. Wale walikuwa katikati ya wiki niwaelezea kwa nini Yesu alisema hivyo. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Sasa Mungu anamuuliza, kwani Mungu hajuangi? Yaani Mungu ambaye anajua kila kitu anauliza Adamu uko wapi? Maana Mungu akiniita Kaimenyi uko wapi? Na ikawa yaani Mungu ako mahali fulani, physical location physical. Lakini ulimwengu wa roho haoni jamaa mahali walipo position. Amemkuta mahali alipo position jamaa yuko. Ulimwengu wa roho tayari amepotea kwa rada ya ulimwengu wa roho. Ninamuuliza, where are you? Where I left you in the spirit, spiritual realm? Sikuoni. Uko wapi wewe? Sasa nisikia sauti yako bustani nikaogopa kwa kuwa ni mimi ni uchi, nikajificha. Yaani sikia ukija. Kwa hivyo sauti ya Mungu inaweza tembea, unasikia ikitembea. Tuendelee. Kasa nani alikwambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mtu ndio kwa? Yaani Mungu alijua kwamba as long this man amepotea kwa randa, ni mtu wa yule alimkanya alikula. Hata Mungu hajangojea muelezee. Ambia kwani kile nikwambia sio umefanya? Adamu akasema huyu mwanamke aliyenipa haya pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala. Yaani Adamu anasema na hapo ndio Mungu alimwanzia kutafutia wanaume wake. Hakuna Mungu atafutia mtu mke. Hakuna mtu Mungu anatafutia mke. Ni muombe, ukiomba au muone, uende umpelekee Mungu akutengenezee. Maana huyu ndio mtu wa kwanza alimblame Mungu na akamaliza na yeye. Maana ndiye alimuumbia. Akalala, akatoa ubabu akamuumbia. Kama ni watu siku hizi wanaambia, na mbona Mungu ameniumbia mweusi, mfanye mweupe kama mzungu na nywele iwe kama ya Kihindi. Yaani wewe ukipelekwa mahali unaenda kuumbiwa mke. Sasa hapana, asiwe mnono sana, asiwe mbamba sana. Na ndio maana Mungu alisababisha kijamaa kikalala, asione akiumbwa. Maana angemwambia, unajua huyu hata hii masikio haikuwa nzuri, mimi niligusa hivi ikateremka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ikateremka vizuri. Vizuri. So akamwambia ulikula. Sasa Ibrahim baadaye angemwambia Mungu tulikuwa tusamee. So Ibrahim ipo sasa Mungu asema na mimi nimekuacha. Jipe shughuli zako. Toka kwa shamba langu. So kama unataka kwenda mbali duniani, achana kuwekea watu blame katika jina la Yesu Kristo. Na ndio nakutanga mpaka wa leo. Hakuna watu wewa blame kama wamama, hata society yenyewe. Alitoka kwake yule mama ni malaya. Alitoka, na mzee alikuwa mtoanga mpaka karibu mng'oe meno. Na society inajua kabisa hata ana meno mbili. Na wanajua. Nasema unajua kwani alitoka alikuwa malaya. Yule mama alikuwa sijui nini. Na they know this man. Hapa ndio roho ilitokanga ya kumblame wanawake mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hivyo jipe nguvu, endelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Jipe nguvu. Jipe raha. Anasema jipe raha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunangojea upewe raha na kimtu. Wewe jipe raha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojipa raha utapata karaha. Utapata nini? Karaha. Yaani furahisha maisha yako. Unakufia mahali. Wewe umekatai, hakuna mtu ajui. Huyu atafai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wasikiangi, unakuta mtu anafuata tu mtu tu. Na hii alama ako naye ndiye alimweka na bado ako nyuma yake. Hii mkono alivunjika anatembeanga hivi. Mungu atambadilisha, Mungu atambadilisha. Si Mungu anapiganga, wewe ndio unapigangwa. Mungu atambadilisha. Mungu atambadilisha mkono nikataa ulinini kitambo, alama ndio jicho moja iliendanga. Wataka kufika mbinguni ukiwa kalisongo, shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kufika mbinguni ukiwa kalisongo. Hauoni. Ndio unajua nimeshinda ya dunia na taji nitabikwa. Taji si ya mke na mume, kama ni hiyo angebikwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, hii kuna vitu vingine wewe. Mimi naulizanga mtu. Hata kwenye maombi namuuliza, nataka nikuulize swali wewe. Uko na madada na wakuza na kwa kipigwa utamtetea? Unaambia ni dada ya mtu. This is a sister's person sister, the person sister man sister person. Yusuf ni gani hiyo kizungu? Sister pastor or pastor? Personal sister. Bwana Yesu asifiwe. Kofi pa, kofi pa, sufuria, kijiko, mwiko pa. Sister, ukaitwa kikao dada yako utamuelezea nini? Utaongelesha dada yako kweli? Ukaitwa itaona dada yako amechapwa. Utaenda na mke wako aende akae hapo asikize kutetea dada yake. Na najua wewe ni Yokozuna. Take my quotation. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So not blame anybody. This world, ukitaka kwenda mbali, acha lawama kwa watu. Carry responsibility. Mama mzee anaingia anauliza, mbona chakula haijaiva? Mtoto alikuwa analia. Eh? Kwani amelia leo ndiye? Amelia siku mzima. Sasa hivi ane mtoto alikuwa analia. Sasa mimi na saa 2 ndio mzee aliacha pesa ya sapa kwa meza. Amekuja saa 4. Eh? Hata chakula haijaiva. Mtoto amelia, mtoto alikuwa analia. Mtoto huyu amelia. Hata wacha tu nisiongee vitu vingine. Leo ndiye mtoto amelia. Na umekaa kwa varanda hapo ukipiga rumono na mama wenzako. Wanaweza si. Si ng'ombe, si mbuzi zilikuwa zinafanya nini? Kuna kitu kama hiyo. Wanaweza si. So unaweka blame kwa nani? Mtoto. So kila wakati mzee akiona mtoto anakuwa na uchungu na mtoto wako. Sema huyu ndiye anazuia mimi nisipikiwe chakula hii. Wewe acha ukue, utaenda kukufia huko mbele. Na mzee hawezi kuambia. Roho yake ikipata uchungu, huyu mtoto hawezi kufikisha miaka 20. Hawezi ama 40. Bwana asifiwe. So hakikisha you don't hauwekei mtu yote blame. Hata sometimes hata unajua kwamba mimi sina makosa, naambia mtu nisamee. Hivyo nikusaidie tu kama pastor wako. Mahali popote utakuta umeaccushiwa, watu wamekufanyia accusation, amekuweka hata iwe ni right ama si right, mwambie tu nisamee. Hiyo sio maisha. Ni hiyo tu peke yake hii. Basi nisamee. Ulikuwa kuna kitu ulikuwa unalipwa 5,000, shika ndio hii. Na wewe unajua kabisa huko hapo. Siku moja atakufuata kwambie na wewe ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa Mungu. Wanafuata Mungu wako. Sema amen. Kwa hivyo don't blame. Samueli wa kwanza 15:15. Naenda kumalizia na hiyo. Tuingie main service. Sauli akasema, turudi 10, hii tuende vizuri. Rudisha verse 10. Verse 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asifuate wala kufanya hiyo muamuru Samueli ndiyo muamuru. Samueli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Samueli akaambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli na tazama, akajisimamishia ukumbusho, kageuka akampata akitetemeka Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Yaani anaongea na Samueli, na Samueli tayari anajua yeye kile ambacho hajatimiza. Sauli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu, huo mlio ng'ombe na usikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliacha ai kondoo na ng'ombe. Watu si yeye, watu. Ukisoma Kiswahili na nikwambia leo somo ukielewa kile nasema. Sauli akasema wameleta, si mimi, wao. Umenipata? Wameleta kutoka kwa Waamaleki. Sunday school maisha watoto wote waingie ndani. Nani Sunday school wa maisha kama maisha Wamboi? Maisha watoto wote ndani huko. Sitaki kuona watoto wakimbia huko. Amka waleta wote waingie ndani. Ile story wanafanya hapo ikae mbali. Sauli akasema wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliozalia tumewaangamiza kabisa. Ndio Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno alioniambia Bwana usiku. Yaani usiku Mungu alisema na mimi. Naye akamwambia, haya sema. Samueli akasema, ingekuwa ilikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanya kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Bwana basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukasirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi. Agagi alikuwa mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Agagi alikuwa rafiki yake. So ndio maana naongea habari zake. Ila watu waliteka nyara watu, kondoo, ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako kwa Gilgali. Jamaa anaambiwa nenda angamiza kila kitu, mtoto, ng'ombe, mbuzi. So alipoenda, alipoona vitu nzuri akajihifadhia kondoo zile nono, mbuzi nono. So akadhania Mungu atafurahia. Sasa tubebeni hizi. Samueli alipojua anaambia kwamba hii ni dhabihu, tunapelekea Mungu sadaka. Na kumbe naye Bwana ameongea na Samueli. Sasa akasema watu walisema tubakishe hizi, tulete. Anamblame watu. Hapo ndio ufalme wake ulifika mwisho na watu wakaendelea mbele na maisha. Niwaambia juzi ya kwamba naambia wa viongozi mambo mangapi wewe ya duniani kuchukiwa na kulaumiwa. As long umekuwa kiongozi mahali hiyo ni vitu pati yako. Kuchukiwa na kufanya nini? Maana maamuzi mengine unafanyaga ipendeze kila mtu. Na uwezi duniani kupendeza kila mtu. Umenielewa? Vitu ni ngapi? Kuchukiwa na kulaumiwa. Niyo ni chakula ya kiongozi. Kama hujafika level ya kuchukiwa na kulaumiwa, hujakuwa kiongozi mzuri. Unapendeza kila mtu. Bwana asifiwe. Praise God. So usilaumu mtu yeyote. Amen. Ya mwisho namalizia na hiyo. Hii sasa hii kuna kitu nilikuwa nataka kufundisha leo kingi kimeshindikana. Have the right mind. Uwe na mawazo sahihi hii mwaka. Uwe na mawazo. Only people in right mind can approach future. Watu wenye akili sahihi ndio wanaweza fikia hatima yao. Have a right, uwe na akili sahihi. Hata maamuzi yako iwe ni akili sahihi. Inaitwa na Kiswahili kingine, akili iliyotulia. Hata una vitu ukisikia kwa watu saa nyingine, nyamaza kwanza utavune. Bwana Yesu asifiwe. Ne? Nakuta tunaambia mzee kitu kwa nyumba anyamaze tu sana. Na mzee aongeangi, si kuongea kwanza anatavunia ile kitu umemwambia. Maana alisikia na mwingine na akasikia, hata kama hukuambia akasikia na mwingine akasikia na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu ambao wana akili iliyo sahihi ndio pia wanaandaanga future yao. Future. Ukitaka future yako iwe sawa, uwe na akili iliyo sahihi.
A right mind. Right. Kwa hiyo maanisha kwamba it's a long mind. Na kuna watu wengi sasa wa magerezani kwa sababu magereza, kwa sababu gani? Sababu alipewa wrong mind. Naambia unaona hii mind ama sukari nauzwa 1500. Mimi natoa Dar es Salaam. Mimi natoa sio Kariakoo. Sio natoa wapi? Si ameuziwa. Yeye kuna right mind akanunua. Wakimaliza polisi anaingia. Imeibiwa mahali. Twende. Umenunua vitu vya wizi. Umehukumiwa miaka 10 gerezani. Magereza. Nakaa tu huko tu. Naambia watu, unajua mimi niuziwa kitu ya wizi, lakini wewe nini ukuwa naye? The right mind. Bwana Yesu asifiwe. Akili hiyo sawa. Kama Nairobi ukienda kununua vitu nakwambia, kama ukienda kununua muhindi unakwambia, wewe si utembe tembe hivi. Nitoe na mlango nje nikuletee. Wewe unauza 10,000, patia 7 tu. Nairobi inakuanga hivyo. Wangapi waliofanyia hivyo Nairobi? Nairobi inakuanga hivyo. Hamjuangi hizo story. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliofanyia hivyo? Yaani nyamwenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ingia hivi tu. Ulikuwa na TV ya inchi ngapi 42? Hiyo 17,000 wewe nipatie 10. Takuletea mlango wa nyuma. Ukienda baadaye unazua TV fake. Utarudisha wapi? Sio maisha hivyo. Kwa hiyo sikia Yesu akiambia Yohana hivi. Hii ndio mimi ukiniambia kitu kama hiyo, ndio neno kuja akili yangu. Yesu aliambia Yohana hivi, tutimize haki yote. Hata ukiniambia kitu gani mimi shortcut yote. Hiyo ndio inakuja kwa akili yangu. Timiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nitakugharimu gani? Si ukitoka hapo enda kununua, ukitoka hapo enda Nairobi kununua kitu. Si ulikuwa na pesa? Ama ulikuwa na pesa? Ulikuwa naye. Sio kwa nini unakuwa confused barabarani? Hata gari, hata shamba. Una milioni 5 kununua shamba yako milioni 5. Na unafika barabarani unakuwa confused. You lack the light mind. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukusanye ifike milioni 5. Ifike laki 7 ya gari. Ifike sui laki ngapi? Sui ifike 20,000 ununue TV au kamsi na uko naye. Unaingia tu hata niuzie tu sui nini? Achana kama hizo. Nikwambia kitu ambaye sitakuogopesha lakini nakusaidia baba yako wa kiroho. Kitu yote kwa nyumba yako ambaye ilibiangwa. Ule mtu alibiangwa akilia, hiyo shida inakuja kwako. Unakuta mboma nyingi sita shizangi. Akitoka hii anaingia hii. Akitoka hii anaingia hii. Maana ukienda ukiangalia hii iliibiwa akauziwa. Ukiangalia hii, ukiangalia hii. So machozi ya watu kama 10 kwa nyumba yako. Following you. Ukitaka kununua kitu jipange. Na kama nasemanga hivi, kitu huwezi fikia achana naye. Wakati wake ukuja itafika. Umenipata? Itafika. Unajua friends wangu na Mangai walianza kuhubiri online ni kitambo sana. Kitambo. Sikuma pastor yeye tuingie wanu hubiri online. Hata Meru naenda Meru nyama ngambia hii mafundisho yako tamu hivi. Si uingize online tu tunakusikiza. Ambia ngojea wakati wa Mungu ufike. Nasema when you appear before your time you disappear. Ukifika kabla wakati wako ufike, itabidi ujilipie. Ni kama mtoto azaliwa na 6 months, 5 months. Itabidi yako wapi? Ayako wapi? Mama anakaa wapi mtoto akija kama hajatimia? Kaa hapo anaamka kama roho safi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hii mikato siko hapo. I want to use the right channel. Nipate, nifike, nisifike. Bwana asifiwe. Hata hii kazi inapeanango. Mimi naambia watu kitu Mungu amesema ni yangu. Inaweza na Amerika itanikuta hapa hapa tu. Unanielewa? Kitu sio unajuanga. Kila baraka ya mtu inakuanga na jina yake kwa anga. Na nikanunua kitu ambaye ni yako na bado kupatia kuwa na jina yako bado. Ninakaa naye lakini na kuna jina yako. Ile siku itafika sita kukuletea. Ndio nasikia hata singani kukuletea na achilia tu nakupatia roho safi. So any blessing as what you call a name tag. Inakuja inaandikwa jina fulani.
So ikienda hata iende Turkana, ipeleke, unasema hii kitu ni ya Namanga. Ni kama sasa hivi tume mzigo wa G4S inaenda Kisumu, ipeleke Mombasa. Na umeandika wapi? Kisumu. Pale ikifika Mombasa G4S wanaanza kuchagua za Kongbaruru, Kongowea, Mikindani, Mishomoroni, wanaanza kuchagua, kuchagua, kuchagua. Wanasema, hai, hii si ni ya Kisumu. Kondelo. Hai, yawa. Hebu leteni. Inapelekwa kwa zile zinaenda wapi? Kisumu. Inasafirishwa usiku mzima mpaka inaletwa kwako nyumbani na kukuta kwako nyumbani. Nilitumana vitu Nairobi na naekana ikapelekwa Loitoktok tukiwa na Maina Loitoktok. So ilipofika semekani Namanga, ilibidi nirudishwe Namanga na sikulipia kurudishwa Namanga. Unaelewa? So hivyo ndio baraka zako zinakuwa. Hii wasiwasi nyingi achana naye. Hii sisi zinaisha, sisi tunafanya nini? Nini inaisha? Baraka ya Mungu haishangi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu wazaliwa na bado baraka zao ziko na Mungu. Simama na miguu yako. Kuna mtu nimesaidia hapo. Hapo kutoka leo kile kitu kwa nyumba yako ulijua kama ulijua kilibiwa ukauziwa, unajua kilibiwa. Na unafanya biashara, unataka kufanya biashara. Hakikisha hakuna mtu aliyedhulumu kwa biashara yako. Haitainuka milele.